Sasa hivi kuna taarifa ya moja ya vyama ambavyo taarifa zimesambaa sana, kuna ufisadi na kuna matumizi mabovu ya nani.
Ndio, ndio, ndio. Mabaya ya fedha labda mfano.
Je, hiyo kwenu ni taarifa mnaona ni taarifa ambayo ya kufanyiwa kazi na mna mpango wa kwenda kuifanyia kazi?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho Watanzania waelewe.
Naam.
Utendaji wa tuhuma zile ambazo ziliibuliwa na CAG. Mradi ulikuwa wa shilingi milioni 50, unaandika bilioni 5.
Procedure zenu zinakuwaje? Mnafanyaje kazi nyinyi?
Kwamba je, ni taarifa iliyo ya kijinai kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana rushwa au ni jinai kwa mujibu wa sheria nyingine?
Hapo ushanipoteza na nina uhakika umeshapoteza.
Nitarudia. Lakini pia kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri wako ni sehemu ya rushwa. Jinai haitendwi na kundi, inatendwa na mtu. Hivi kwa mfano chama fulani kina tuhuma ngapi? Hakuna tuhuma dhidi ya chama, kwa sababu jinai inatendwa na mtu.
Na mtu akiwaga kwenye madaraka haguswi mpaka atoke kwenye madaraka.
Hongo na rushwa ni vitu viwili tofauti.
Ni kwamba TAKUKURU mnadili na dagaa papa papa, mnawaogopa, hamwagusi.
Okay. Okay.
Yani hebu tuambieni dagaa sisi huku wa shilingi 20,000 5,000 huku ndo mnadili nao, lakini wale ambao tunawasikia ndo mfano tumesema huko kwa let's say kwenye CAG au kwengineko, wale hawagusiki, sijui tusemeje, wana immunity yao, wana ngozi haingiliki.
Kwamba sisi tunadili na dagaa ya ambayo haingiliki. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ushirikiano wa CAG na TAKUKURU ni mkubwa mno. Kwa hiyo ufisadi unaonekana ni rushwa ya juu zaidi kuliko rushwa.
Okay.
Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, ibara ndogo ya kwanza ya D inamtaka kila Mtanzania ashiriki kwenye shughuli za serikali. Kinachozingatiwa zaidi ni tuhuma dhidi ya mtu na ushahidi dhidi yake. Taasisi ya Kuzuia Mapambano na Rushwa imeweka mifumo rafiki sana katika kutoa taarifa.
Naam. Wote tunatamani tuwe tuna nchi ambayo ina maendeleo, tuwe tuna nchi ambayo haina ufisadi, tuwe tuna uongozi bora, ila wengi wetu watu wana Fuse, wana SNS. Katika vitu ambavyo huwa nasema siku zote, sisi kama Watanzania raia tuna part yetu ya kuplay, na kwa umuhimu huo tusiwe watu ambao siku zote tunakaa tunalalamika, tunasema mambo hayaendi, na wakati sisi hatuplay part yetu. Na kwanza kabla sijamuintroduce, naomba niwape maua yao kwamba nimejaribu kuwasiliana na ofisi nyingi, lakini ofisi ambayo imekuwa very professional ni ya kwenu.
Ndiyo.
Tangia siku ya kwanza tulivyowasiliana, ukanielewesha, nikatuma email ikapokelewa, tuliplan last week, mambo yakaingiliana, nikapewa taarifa tena kwa sababu ilikuwa kesho yake, nikapewa taarifa usiku kwamba kuna mambo yameingiliana, naomba tufanye next week, na yameenda very smoothly.
Ndiyo. Ndiyo. Ya.
Kwa hiyo hongereni sana.
Asante, asante.
So hapa tupo jinsi ya kujua kuhusiana na TAKUKURU, ili na sisi kama raia tujue wajibu wetu wa kuplay ili taifa liwe na mafanikio na lizidi kwenda mbele. Inabidi ni kama ndege, kuna mabawa mawili, kuna upande wa serikali ambayo inatekeleza majukumu yake, lakini kuna upande wetu sisi raia ambao tunatekeleza majukumu yetu. Sasa mtaani tumesikia mambo mengi, tunataka tukate mzizi wa fitina, tusikie directly kutoka PCCB au maarufu kama TAKUKURU. Bana, nashukuru sana kwa kunipa hii fursa.
Asante. Asante.
Najua tunaongea hapa, una uchovu wa safari, umetoka direct kutoka Dodoma, lakini wanasema hizi kazi zetu ni wito.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Ni kweli.
Naam, kwa naomba ujitambulishe kwa Mtanzania wa kawaida afahamu.
Asante sana. Jina langu ni Joseph Kasongwa Mwaiswelo. Mimi ni mkurugenzi wa elimu kwa umma, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo kwa kifupi inaitwa TAKUKURU. Kwa nipo hapa kuwashukuru kwanza hawa ndugu zetu DJSMA kwa kutupa fursa, na shukrani hizi nazitoa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Bwana Crispin Chalamila, maana fursa hii kwetu sisi ni adhimu sana ya kuzungumza na Watanzania. Naamini ni fursa ambayo Watanzania wataelimika pia kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini, lakini inawezekana hata nje ya nchi, kwa sababu rushwa ni jinai ambayo inavuka mipaka.
Naam.
Ya, asante sana.
Shukran sana. Sasa nataka twende direct moja kwa moja. PCCB au TAKUKURU ni nini?
Naam, ndio. Ya, asante sana ndugu mtangazaji. PCCB au TAKUKURU, PCCB ni kifupi cha jina la Prevention and Combating of Corruption Bureau.
Lakini TAKUKURU ni kifupi cha Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ya serikali ambayo imepewa mamlaka ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa. Sasa mwananchi anaweza akataka kujua mapambano dhidi ya rushwa yakoje? Kwanza tukubaliane kwamba rushwa ni jinai na jinai imekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hivyo mapambano dhidi ya rushwa hapa Tanzania pia yamewahi kufanywa na serikali ya kikoloni. Kabla hata tujapata uhuru kulikuwa na mapambano dhidi ya rushwa, na tulipopata uhuru mwaka 1971 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliamua kutunga sheria sasa ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na kupitia sheria hiyo ya mwaka 1971 ndipo serikali ikaanzisha taasisi maalum ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo ikaja ikaanzishwa mwaka 1975. Kwa jina ilikuwa inaitwa Kikosi cha Kupambana na Rushwa au Anti-Corruption Squad, na wakati huo kilikuwa chini ya jeshi la polisi.
PCCB. Okay. Aha.
Basi baadaye ikaja ikabadilishwa jina mwaka 1991 na kuitwa Taasisi ya Kuzuia Rushwa, na baadaye ikawa ni taasisi ya kiraia sasa. Lakini ilipofika mwaka 2007 baada ya marekebisho ya sheria ndio inakuja ili jina TAKUKURU, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, lakini majukumu yanafanana, ni yale yale.
TAKUKURU.
Kwa hiyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini.
Unajua sisi mtaani tunakutana na hali tofauti bila kujua umuhimu wa, yani hakuwezi kuwa kuna maendeleo kukiwa kuna rushwa, kwa sababu rushwa na ufisadi.
Ndio. Ndio.
Hivi nyinyi kwenu katika tafsiri yenu kuna tofauti ya rushwa na ufisadi au ni kitu kimoja?
Ya, rushwa na ufisadi vinaweza vikawa vinafanana, ila jamii imeanza kutoa hadhi ya hayo maneno. Kwa hiyo ufisadi unaonekana ni rushwa ya juu zaidi kuliko rushwa.
Aha, okay.
Lakini pia katika rushwa kuna kitu kinaitwa hongo. Sasa hongo sio rushwa pase, ila hongo ni sehemu ya rushwa. Hongo ndio hii ambayo watu wanapeana hela, wanapeana vitu, ile inaitwa hongo. Lakini rushwa ni zaidi. Rushwa ni kama mwavuli uliokusanya mambo mengi. Kwa mfano katika rushwa kuna hiyo hongo inayotumia pesa, kuna rushwa ya ngono, kuna upendeleo, vyote hivyo vimo ndani ya neno rushwa, au kwa Kiingereza inaitwa corruption, ambao ndio ufisadi wenyewe.
Rushwa.
Kwa hiyo neno ufisadi na neno rushwa ni neno ambalo yanafanana, lakini kwa kuwa sisi tumeamua kuipa hadhi ufisadi, kwa ndio maana inaonekana kwamba ni ufisadi, lakini maneno haya yote yanatumika, rushwa na ufisadi. Na kuna eneo moja muhimu sana kwenye rushwa ambalo Watanzania ni vyema wakajua kwamba matumizi mabaya ya madaraka kwa manufaa yako binafsi na jamaa zako ni sehemu ya rushwa.
Ya rushwa.
Lakini pia kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri wako ni sehemu ya rushwa. Yaani kwenye PV unaandika uongo.
Eh.
Ile mradi ulikuwa wa shilingi milioni 50 unaandika bilioni 5.
Eh.
Sasa ule uongo ule pia ni sehemu ya rushwa. Kwa kuna maeneo mengi ambayo yamo ndani ya neno rushwa. Nitaka watofautishe Watanzania ili wajue kwamba hongo na rushwa ni vitu viwili tofauti.
Eh.
Rushwa na ufisadi ni kitu kimoja, ila jamii imeikweza ufisadi.
Eh. Eh. Ufisadi.
Sasa hivi hata uhujumu uchumi wote ni rushwa tu, yote hayo.
Eh.
Kwa hiyo ndio nitaka tu Watanzania waelewe hilo katika kujua kwamba kumbe rushwa ni mbaya zaidi kwa sababu imechukua vitu vingi sana.
Vingi.
Yes.
Na mimi umenifungua. Zamani mimi nilikuwa najua rushwa ndo hongo. Yaani ukisikia jamaa katoa rushwa amepata nani, tunajua ndo katoa hongo.
Okay.
Umeona? Na aina nyingine tulikuwa tunajua ni rushwa ya kingono ile ya kimapenzi.
Yeah. Ndio, karibu.
Aise, umeelezewa vizuri sana, naamini kwamba Mtanzania wa kawaida kama mimi ataelewa.
Ndio.
Uzuri pia umekava upande wa kisheria tangia ilivyoanza na mpaka sasa hivi mnajitegemea. Zamani ilikuwa chini ya polisi. Sasa procedure zenu zinakuwaje? Mnafanyaje kazi nyinyi?
Asante sana. Hili swali uliza ni muhimu sana kwa Watanzania kuelewa kwamba hivi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inafanyaje kazi?
Inafanyaje kazi? Yes.
Okay. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa mujibu wa sheria, kwanza ijulikane kwamba ni jinai, tunashughulika na jinai.
Okay.
Sasa ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, ibara ndogo ya kwanza ya D, Inamtaka kila Mtanzania ashiriki kwenye shughuli za serikali.
Kila Mtanzania.
Ashiriki kwenye shughuli za serikali.
Okay.
Sasa shughuli mojawapo ya serikali iko kwenye ibara ya 9H ambayo ni kupambana na rushwa. Kwa hiyo swala la kutokomeza rushwa hapa Tanzania ni swala la kila mmoja wetu kwa mujibu wa ibara ya 1(9).
Kwa hiyo sio hiari, ni wajibu.
Sio ni wajibu. Unaona, sasa kutokana na wajibu huo sasa ndipo sasa tunakuja kwenye ibara ya 26 ya katiba ambapo kila Mtanzania anatakiwa kutii sheria. Sasa ili uweze kutii sheria, sawa, ni vizuri ujue kwamba kuna matukio yametokea, ili tukio sio sahihi. Unaona? Sasa kwa Mtanzania ambaye anagundua kwamba kuna vitu vinaendelea ambavyo ni vya rushwa katika eneo lake, ana wajibu wa kutoa taarifa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili ifanyiwe kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba tunapokea malalamiko. Tunapokea malalamiko kutoka kwa wananchi na mwananchi anawajibika kutupatia malalamiko, lakini tuna namna nyingi za kupokea malalamiko, sio hilo tu la kutoka kwa nani. Sisi wenyewe tunapokuwa mtaani tumesikia, tumeona, ni sehemu ya kuleta malalamiko ndani ya TAKUKURU, yaani sisi wenyewe watumishi wa TAKUKURU. Lakini pia vyombo vya habari, tunasoma kwenye magazeti, tunasikia kwenye redio, tunaona kwenye television. Kwa vile vyote ni vyanzo vya taarifa zetu. Kwa sasa tukishazipokea zile taarifa, kinachofanyika, ndugu mtangazaji na Tanzania waelewe, tunaichakata ile taarifa tuliyopokea ili tujue kwamba je, ni taarifa iliyo ya kijinai kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana rushwa au ni jinai kwa mujibu wa sheria nyingine.
Hapo ushanipoteza na nina uhakika umeshapoteza.
Nitarudia kwamba mtumishi na mtu yeyote anapoleta taarifa, kuna wakati anaweza kaleta taarifa ndani huku Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa bila kujua kwamba iko tofauti na sheria tunayofanyia kazi.
Sawa. Okay.
Yaani sio kosa kwa mujibu wa sheria tunayofanyia kazi.
Kwa sheria. Okay, nimeelewa. Inaweza ikawa ni kosa kwa sheria zingine, lakini sio kosa kwa sheria ambayo inaiongoza PCCB.
Zingine kwa sheria ya kuzuia. Yes, ndio.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Sasa kwa kuwa sisi ni serikali, kwa maana taasisi ya serikali, kwa hiyo tunapokea ile taarifa tunaichakata. Tukiona hii taarifa haihusiani na makosa yaliyo kwenye sheria ya kuzuia na kupambana rushwa, tunapeleka kwenye taasisi inayohusika na hilo kosa.
Aha. Kwa nyinyi mtaipokea, alafu mtaipeleka sehemu husika.
Ili ikafanywe kazi, tutaipokea husika ili ifanyiwe kazi.
Okay. Okay.
Kwa sisi tutakuwa sehemu tu ya kupata taarifa kwamba tumepokea na tutaifanyia kazi.
Okay.
Lakini kama hiyo taarifa inahusiana na sheria ya kuzuia na kupambana rushwa, sisi tunafanya kitu kimoja kinaitwa kutafuta ushahidi wa kuthibitisha lile kosa au kutolithibitisha. Kwa hiyo tunaanza uchunguzi. Katika kufanya uchunguzi tunahoji watu na tunakusanya nyaraka zitakazothibitisha kosa. Sasa lengo la kufanya uchunguzi ni kwenda mahakamani. Hiyo Tanzania ni vyema wajue, ni kwenda mahakamani.
Okay.
Sasa mahakamani kuna kipimo cha ushahidi. Kipimo cha ushahidi kwenye jinai mahakamani ni kwamba huo ushahidi usiache shaka yoyote. Kiingereza wanasema beyond reasonable doubt.
Reasonable doubt, yes.
Kwa hiyo usiache yani ushahidi uwe umekamilika sasa. Kwa hiyo tunajitahidi kutumia muda wote kupata ushahidi utakaothibitisha kosa. Sasa ikifika mahali tumeshindwa kupata ushahidi wa kiwango cha jinai, huo uchunguzi tuliofanya tunapeleka kwenye mamlaka ya nidhamu ya muhusika ili akachukue hatua za kinidhamu, kwa sababu sisi hatuna mamlaka ya kuchukua hatua za kinidhamu. Kwa mfano, labda tunamchunguza mtu yuko ni mfanyakazi wa TEMESA.
Okay.
Kwa hiyo ushahidi ule tutaupeleka kwa mkurugenzi wa TEMESA ili achukue hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi wake.
Aha. Ndio. Lakini nidhamu wake.
Kwa sababu gani? Ametenda kosa la kinidhamu au la kikanuni ambalo kwa mujibu wa jinai ushahidi wake haufikii kiwango cha kumpeleka mahakamani.
Lakini nidhamu. Mahakamani.
Sawa?
Ndio.
Kwa na wao wanachukua hatua na wanatujulisha. Sasa hapa ndo utakuta watu wanasema sasa mtu amefukuzwa tu hajapelekwa mahakamani kwa sababu ya mazingira kama hayo. Mahakamani wanataka ushahidi ulio dhihiri, thabiti. Sasa ikitokea tumepata ushahidi ambao unathibitisha kosa kwenda mahakamani, ndio kuna njia mbili kulingana na makosa yaliyopo kwenye sheria ya kuzuia na kupambana rushwa.
Beyond reasonable doubt. Yes. Okay.
Njia ya kwanza ipo kwenye kifungu cha 15 ambacho ni hongo.
Okay.
Hiki TAKUKURU inaruhusiwa kwenda mahakamani bila kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo ushahidi tumeupata, tutampeleka, ataenda kushtakiwa mahakamani.
Mm. Mm.
Lakini vifungu vingine vyote vilivyobaki ni lazima tupeleke kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP.
Mm. DPP. Mm.
Sasa ikifika kwa mkurugenzi wa mashtaka, yeye anafanya tathmini ya ushahidi tuliokusanya.
Mm. Mm.
Kama sisi tuliona kwamba ni ushahidi unaothibiti, yeye anaweza kusema hauthibiti, rudieni tena kutafuta ushahidi. Ikionekana kwamba na yeye anaridhika, ndipo atatoa kibali cha kwenda mahakamani.
Mm.
Anatoa vibali viwili, kibali cha kupeleka kesi mahakamani na cha pili ni nani aendeshe hiyo kesi mahakamani.
Mhm. Mhm.
Kwa anaweza kaendesha mwanasheria yeyote tu atakaye. Kwa ndivyo utaratibu unakuwa.
Okay.
Sasa ikifika mahakamani ndipo sasa mashahidi wetu na ushahidi wetu tunaupeleka mahakamani katika kuthibitisha ile kosa, na kama tukifanikiwa basi atafungwa.
Thibitisha.
Kwa huo ndio utaratibu ambao tunaofanyia kazi.
Hapo umetufungua kitu kikubwa sana, na ndio hicho nachosema.
Ndio. Mm.
Nasikia bana mtu fulani labda kanani kasimamishwa au kahamishwa ofisi au kitu kama hicho.
Mm.
Nilichoelewa ni kwamba TAKUKURU, mimi Fuse wanasema facts and logic, inabidi ushahidi uwe beyond reasonable doubt.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli inawezekana mtu kafanya kosa, lakini haijafikia kiwango cha kumpeleka mahakamani.
Yes, kwenda mahakamani. Mm. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo, kesi inarudishwa kwenye mamlaka yake ambayo anaifanyia kazi, ndo achukue hatua za yes.
Ndio. Ndio. Hatua za kinidhamu.
Kwa hiyo ndo maana sometimes huwa tunasikia sana hizi kesi tushakutana nazo.
Ndio.
Leo tumepata jibu la kitaalamu kwa nini baadhi wanafikishwa mahakamani na wengine hawafikishwi mahakamani, na wengine utasikia tu labda kahamishwa au kafukuzwa au amekuwa demoted na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ila wakati unaelezea baadhi ya vyanzo vya taarifa ambayo mnakutana nayo aidha kwenye habari au kwengineko, je, mimi nikiweka taarifa za ufisadi au za hongo au za rushwa kwenye mtandao inahesabika kwamba nimetekeleza wajibu wangu wa kuripoti ufisadi au rushwa au haina?
Ndio. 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 Ndio.
Maana umesema mnapitia vyombo tofauti.
Vyanzo mbalimbali, ndio.
Yes. Je, hiyo mimi ninakuwa, kwa sababu mwanzo umeshasema kwamba kutokana na mujibu wa sheria namba kibara ya 8(1)(d) ni ya katiba, kila Mtanzania anawajibika na anapaswa za serikali ikiwepo kutoa taarifa hizi, kutokomeza rushwa.
Ibara ya 8(1)(d) ya katiba. Mm. Anapaswa kushiriki kwenye shughuli za serikali. Kutokomeza rushwa. Kutokomeza rushwa.
Kwa hiyo sasa mimi hapa nimeelewa kwamba nina wajibu huo, na moja ya njia mnazopitia ni vyombo vya habari, na sasa hivi kuna social media.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikiweka pale kwenu nakuwa nimeshajivua majukumu yangu, na nyinyi mnakuwa mnaipokea kama taarifa au inakaaje hiyo?
Mm. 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 Ya, kama nilivyosema, sisi mtaji mkubwa sana, yaani TAKUKURU mtaji mkubwa katika kufanya kazi ni taarifa.
Naam.
Sasa na nikasema kwamba taarifa ikipokelewa inachakatwa.
Naam.
Sasa unaweza ukaweka kwenye vyombo vya habari. Wakati wa kuchakata kuna uwezekano tukakuita utupe ufafanuzi katika maeneo fulani.
Aha. Okay.
Kwa hiyo tutakuita utatupa ufafanuzi, ulikuwa unamaanisha nini uliposema hivi, ulikuwa unamaanisha nini uliposema hivi.
Mm.
Ya, kwa hata mtoa taarifa anapokuja ofisini huwa tunamuuliza maswali ili atupe ufafanuzi.
Mm. Mm.
Namna gani sasa hilo jambo limetendeka, unaona?
Mm.
Na kama anamfahamu aliyetenda, unaona, atupe ufafanuzi.
Mm.
Na katika eneo hili labda niseme tu mapema kwamba tunapokuwa tunapata ufafanuzi kutoka kwa mtoa taarifa huwa tunazingatia sana usiri.
Mm. Naam.
Usiri lakini na ulinzi wa mtoa taarifa mwenyewe. Kwa hivyo mtoa taarifa anapoleta, tunapomuita kuja kutoa ufafanuzi, aje tu akiwa na ujasiri wa kutoa ufafanuzi, kwa sababu ile taarifa haitapelekwa kwa mtu yoyote wala ni matumizi ya ndani.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kabla sijaondoka kwenye ile eneo, kwa sababu mara nyingine wananchi wanasema kwamba TAKUKURU hawana siri, watu wanajua habari zangu, wamejuaje?
Mm. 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 Mm.
Kuna kitu kimoja ambacho tumekiona sisi kwamba ndugu mtangazaji, unaweza kuwa umeleta taarifa TAKUKURU, alafu tena unaweka kwenye chombo chako cha habari, alafu unasema nimepeleka TAKUKURU.
Mm. Mm. Aha.
Maana yake hapo ni wewe mwenyewe umetoa siri Lakini kingine upo kazini, alafu unawaambia watu kwamba bwana, utaona huko bwana, utasikia habari TAKUKURU.
Umedhihirisha.
Sasa habari ikisikika watu wataanza kusema maneno mbona toka kwa fulani.
Watu wana join dots.
Watajua kwamba ni wewe. Kwa hiyo kimsingi tunasema mtu akileta taarifa, yeye aimeze taarifa, ache. Yaani kabisa asizungumze na mtu yeyote, atuache tu sisi, kwa sababu hatutakurudia mara kwa mara kutupa ufafanuzi. Ukishatupa ule ufafanuzi mara mwanzo ile unatosha, wewe tulia. Na sisi taarifa yetu inakaa kimya. Na ndio maana hatuwezi kusema kwamba taarifa hii tumeipokea kutoka kwa fulani. Hicho kitu hakipo katika utendaji wetu wa kazi.
Na analindwa kisheria, kuna sheria kabisa ya kumlinda.
Ya, sheria ipo. Mwaka 2015 ilitungwa sheria ya kumlinda mtoa taarifa na shahidi.
Aha.
Lakini pia sheria ya kuzuia na kupambana rushwa sura ya 329 ina kifungu kinachomlinda, lakini pia inamlinda hata huko akiwa kazini. Kwa mfano, labda huyu mtumishi ametoa taarifa TAKUKURU, alafu kiongozi wake akagundua kwamba amemtoa, sasa akaanza mara sio sasa yule mtumishi akileta taarifa TAKUKURU, basi yule mwajiri anakuwa ametenda kosa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana rushwa.
Kumharas.
Kwa sababu ni kama nilivyosema, ni wajibu wake na ni haki yake kutoa taarifa.
Taarifa.
Kwa mwajiri anatakiwa kujua kwamba humu ndani kumbe kuna shida ya mambo yanaendelea, lakini sio yule mtu aliyetoa taarifa. Ya, kwa hiyo sheria inamlinda na wananchi wawe huru kabisa kutoa taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili tuweze kupambana na rushwa.
Taarifa. Na kwa hapa kuna kitu kimoja cha muhimu ambacho tumejifunza.
Ndio. Ndio.
Kwanza, kuna sheria ya kukulinda wewe ambaye una wajibu wa kufanya shughuli za kiserikali kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukija ukitoa taarifa then uko safe. Kwa hiyo hata kama ni bosi wako, hata kama watu ambao wamekuzidi vyeo au kwa njia moja au nyingine wana power zaidi yako wewe, usalama wako unahakikishiwa, usiri, na hiyo ni kisheria, sio kwamba kuna ile tunasema word of mouth, ni maneno ya mdomoni ya kisheria.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Ni ya kisheria. Ni ya kisheria.
Jambo moja ambalo umelisema, lakini nadhani hii tutakuja kuijumlishia huko mbele.
Okay, hamna shida.
Yes. Uzuri umetuelezea taarifa, lakini naomba tu urudie kwa ufupi. Je, mtu anaweza akatoa taarifa kwa kupiga simu? Mtu anaweza akatoa, au kuna njia ngapi za kutoa taarifa?
Yeah.
Au ni lazima afike physically yeye?
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweka mifumo rafiki sana katika kutoa taarifa.
Naam.
Tunayo TAKUKURU app, mtu tu kwenye simu yake huko anaweza akatoa taarifa.
Mna app kabisa.
Lakini pia tunayo simu tunaita ya bure, namba ni 113 13 moja.
Okay. 100 113.
Sasa ukitaja 113 wengi wanaziandika moja zinakuwa tatu.
Aha.
Kwa hiyo imeleta shida.
Okay. 113. Sawa.
113.
Jamani, hiyo namba inakaririka kirahisi yani.
113. Hii namba ni ya bure ambayo ukipiga unapokelewa na ni masaa 24. Ni namba ambayo ukipiga simu unaweza ukapewa ufafanuzi wa jambo, lakini utapokelewa taarifa yako. Na kitu kizuri katika 113, kwa mfano labda umepiga huko labda Tandahimba, ukapokelewa, alafu unasema bwana, huku kuna mtu anafanya 1 2 3 1 2 3, wanakupa namba ya mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Aha, okay.
Wanakupa namba ya mtu, sio tu wanakupa, yani wanakuhamisha. Nini maana yake?
Aha, okay.
Ile tuhuma yako inapelekwa kwa yule mtu wa TAKUKURU, alafu wanamwambia wasiliana na huyu ana taarifa.
Jambo.
Kwa hiyo mnawasiliana mlio karibu pale ulipo. Hiyo moja kuna. Kwa hiyo ni namba ambazo, lakini pia tunao mfumo wa serikali unaitwa e-mrejesho.
Hii mrejesho.
Kwa mtu anaweza kaweka malalamiko yake na tunayapokea na tunafanyia kazi. Unaona? Lakini pia tunayo e-malalamiko kwenye website, anaweza kaandika. Tuna mfumo wa barua, watu wanaandika, na kwenye barua sio lazima ujitaje jina. Unaweza ukaweka tu hata jina la uongo, sisi tunachotafuta ni ile taarifa.
Taarifa ile.
Ila sasa ukiweka jina la uongo, kuna wakati ambapo tutahitaji ufafanuzi, basi inatakiwa ufafanue vizuri sana kwenye ile taarifa yako. Lakini inaruhusiwa usiweke jina, sawa tu. Lakini pia kama nilivyosema kwenye magazeti tunapitia kila siku magazeti.
Okay.
Lakini pia kwenye vyombo vya habari vingine kama redio. Kwa vyanzo viko vingi. Sisi wenyewe watumishi wa taasisi ni vyanzo vya vya taarifa.
Viko vingi.
Huwa tunaenda mtaani kupokea, kuangalia mambo yanayoendelea. Tuna chanzo kingine cha taarifa ni ripoti ya CAG.
Okay.
Ripoti ya CAG, ripoti ya CAG ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, wa hesabu za serikali, lakini pia PPRA ambao ni mamlaka ya usimamizi wa ununuzi wa umma, nao tunapata taarifa zao tunazifanyia kazi. Kwa hiyo ni vyanzo ni vingi, ni vingi, ni vingi.
Na umegusia CAG, hiyo naiweka pending kwa sababu watu najua watu wana maswali nitauliza kwa niaba yao, lakini umeigusia.
Ndio. Sawa. Karibu.
Kwa hiyo umeelezea kuna hizo step by step mtu anaweza akatoa kwenye simu, kuna namba 113 ambao 113 ili wasije wakasema moja ziko tatu, au kwa lugha ya Kiingereza 113 au 113, ukatoa taarifa na popote ulipo kuna utaelekezwa, tunaweza tukaita case officer au ofisa ambaye yuko karibu na wewe akupe taarifa.
Yeah. Yeah. Office.
Ila sheria ni msumeno, inatakiwa kukata pande zote mbili.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu ambaye anaweza akaweka taarifa za kweli kwenye mtandao, lakini inakuwaje mtu ambaye anaweka taarifa za uongo au za kugushi ni chini ya mamlaka yenu au inakuwa mnaitransfer kwa mamlaka wengine?
Ndio. Ndio. Okay. Yeah, ulichosema ni kweli kwamba kuna mtu anaweza akajisikia tu akatoa taarifa ambayo sio za kweli.
Kwa sababu hizi ziko sana sasa hivi.
Sasa kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 10 hilo ni kosa. Lakini pia kwenye kanuni ya adhabu sura ya 16 pia ni kosa. Kwa hivyo si vema kutoa taarifa za uongo dhidi ya mtu yoyote unapowasilisha taarifa hizi TAKUKURU. Na sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunatamani tupate taarifa zilizo za kweli ili tuweze kumsaidia Mtanzania katika kupambana na rushwa kuliko kupoteza rasilimali kwa taarifa ambayo sio ya kweli.
Ni kweli. Sio ya kweli.
Lakini kingine tunaomba sana tunapozungumzia taarifa za kupeleka kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tujiepushe na taarifa ambazo zimekaa kimajungu majungu. Ziwe ni taarifa ambazo kweli kabisa tendo limetendeka la rushwa ili tuweze kuzifanyia kazi. Ni vizuri Watanzania waelewe kwamba ukisoma ibara ya 8, lengo kuu la serikali ni maendeleo ya Tanzania, lakini wajue kwamba rushwa ni adui wa maendeleo. Kwa tusipopambana na rushwa hatuwezi kuendelea.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri tulete taarifa ambazo ni sahihi ili tuweze kuzifanyia kazi na mwisho wa siku tupambane na rushwa ili tuweze kuwadhibiti wale wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Sasa nataka tuhame, ila kuna kitu kimoja cha msingi hapa umekiongea.
Karibu. Ndio.
Nataka ni njia gani bora ya ufikishaji wa taarifa, kwa sababu umeelezea kuna simu, kuna magazeti, kuna social, kuna vitu kama hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni njia gani bora? Let's say mimi leo nataka kuleta taarifa, je, ni kuja ofisini au kuandika email vipi?
Ndio. Ndio.
Lakini pia umesema inabidi iwe ni taarifa ya ukweli, lakini pia iwe na mashiko. Je, mfano mimi leo nataka kuja kusema mtu fulani nimeenda kwenye huduma ya umma kataka rushwa, sawa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nije niseme tu vile au nilete na kielelezo au structure gani ambayo inakurahisishieni nyinyi utendaji wenu wa kazi?
Ndio. Yeah. Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, Watanzania waelewe kwamba njia zote ni bora.
Okay.
Unaweza kutumia simu, habari na nini. Kinachotofautiana ni mazingira ya mtoa taarifa yukoje, yuko kwenye maeneo gani.
Okay.
Kwa mfano kuna maeneo ambayo huwezi hata kutoka kwenda mahali pengine, lakini una uwezo wa kutumia simu. Tumia simu.
Naam, naam.
Tumia simu kwamba jamani kuna tukio linatokea hapa, 1 2 3 1 2 3, sisi tutajua namna ya kufanya. Kwa njia zote ni bora, ila inategemea sana mazingira aliyopo mtoa taarifa. Yupo katika mazingira gani kwa wakati huo. Kama anaweza kupiga simu, anaweza kuja ofisini, anaweza kufanya nini. Kwa ni namna ambavyo yeye alivyo pale. Atajua kabisa ni njia gani kati ya hizo anazozitaja aitumie katika ya kupeleka taarifa.
Mazingira ambayo yupo. Okay.
Yeah.
Asante sana. Ila hapa ningependa na hii ni kwa kweli ni wazo langu na inatakiwa nadhani taasisi nyingi za serikali upande wa public awareness.
Ndio.
Mimi sikuwahi kujua kwamba mna app.
Ndio.
Na sikuwahi kujua kwamba kuna mfano kama hiyo umesema hii mrejesho pia inaweza ikafikisha.
Ndio.
Nadhani katika sehemu za serikali, na hii inaenda kote, Juzi nilikuwa nimekutana na ndugu zetu wa TANESCO tukaongea nao, wanakupa taarifa mpaka unajishangaa kwa nini sisi hatujui huku.
Ndio. Kwa nini hatujui?
Unaenda kwenye baadhi ya taasisi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu wa kuongeza juhudi za kufikisha huko.
Sawa.
Sasa
Labda kwenye eneo hilo, kwa sababu umelizungumzia jambo muhimu sana.
naam. Naam.
Kwanza tunapokea maoni yako ya kwamba tuongeze nguvu katika kuelimisha, na TAKUKURU katika mpango kazi wa kuelekea 2030 tunataka kila Mtanzania awe na uelewa kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa. Hilo tumeliwekea mkakati.
Naam.
Lakini ingine ni kwamba tutahamasisha zaidi pia. Tunayo online channel ambayo ni TAKUKURU TV, ambako pia tunatoa elimu ili Watanzania waweze kupitia.
Okay. Okay.
Lakini nashukuru sana maoni kwa sababu umetupa mrejesho mzuri kutoka kwa wananchi ambao mnawahudumia kwamba tunahitaji kutoa elimu zaidi.
Zaidi na hapo pia umeniambia, na naomba pia niwaambie watazamaji wetu kwamba kuna TAKUKURU channel, TAKUKURU TV inapatikana wapi?
Yeah. Inaitwa TAKUKURU TV. Yeah. Kwenye YouTube.
YouTube. Kwa hiyo kama unataka kuelewa harakati za TAKUKURU, kujifunza na vitu kama hivyo, ingia TAKUKURU TV, kwa sababu pia ni wanasema kutokujua sheria sio sababu.
TAKUKURU, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mfano trafiki kukamata umevuka taa nyekundu ukasema nilikuwa sijui sheria hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu tuingie kwenye TAKUKURU TV tusome, lakini of course kuna mtu akiwa na maswali ya ziada kuna zile zingine.
Ndio. Yeah. Kuna ndio.
Naam. Sasa kuna issue ya umeitaja ya CIG ambayo imekuwa inaibua maswali mengi sana, ikiwepo kwangu mimi.
Ndio.
Nikawa najiuliza, je, mipaka TAKUKURU ina baadhi ya mipaka ambayo kutokana na sheria ina limit, hairuhusiwi kwenda huko, au kuna baadhi ya mabadiliko ya kisheria? Kwa sababu kila mwaka tunasikia CIG analeta ripoti, na akileta ripoti huwa kuna ripoti za ufisadi mkubwa sana, na imekuwa ni mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama Mtanzania ambaye mpenda nchi yako, tunatamani kujua watu wanachukuliwa hatua. Sasa naomba nifahamu kitu kimoja,
Ndio.
na ili swali ulikuwa umeshalijibu kwamba moja ya njia zenu za kupata taarifa ni kupitia CIG, lakini PPRA
Taarifa. Yaani na taasisi za serikali, hata TANESCO wanaweza kutuletea taarifa ya.
na taasisi zingine taarifa. So kama mshaipata ile taarifa, mtaani hatujawahi kusikia kwamba kutokana na ripoti ya mwaka jana au mwaka juzi au mwaka 92 kulikuwa kuna hivi, TAKUKURU tumechukua tukaifanyia kazi. Hii inakuwa inaibua maswali mengi sana. Tuanzie hapo, naomba utuelimishe kwenye hilo.
Ndugu mtangazaji, umeibua swali zuri sana.
Naam.
Kwanza kabisa tukubaliane kwamba taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ni mojawapo ya taarifa tunazozifanyia kazi. Lakini pia kifungu cha 27 cha sheria ya fedha za umma ambayo ndio inaunda ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa serikali kwa maana ya kazi zake, maana anaundwa kwa mujibu wa katiba, inamtaka CAG pia kuwasilisha taarifa.
Naam.
Sasa hali ikoje?
Aha. Samahani kidogo. Kwa hiyo pia sheria inamtaka CIG kuwasilisha taarifa.
Kuwasilisha taarifa.
Kwa hiyo yeye anatakiwa
Yaani yeye anapopata tukio lolote, sio mpaka asubiri mwisho wa mwaka.
aha. Sawa.
Yaani kama ndio maana nikasema ni sehemu ya chanzo, kwa sababu anatuletea taarifa hata kabla hajamaliza taarifa yake kwamba jamani, nilienda mahali fulani nikakutana 1 2 3, hebu fanyeni kazi.
Okay. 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 Sio asubiri mpaka bungeni kule kule.
Sio lazima.
Okay, okay, sawa.
Sasa hoja iko hivi. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanyia kazi taarifa ya CAG.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na inatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo nyinyi taarifa yenu
Ina kipengele cha utekelezaji wa taarifa ya CAG. Unaona?
hapo naomba tuweke sawa.
Yaani iko hivi, ngoja nirudie.
Aha, naam.
Wakati wa kutoa taarifa, miongoni mwa majukumu tuliyofanya ni utendaji wa tuhuma zile ambazo ziliibuliwa na CAG kwamba tumezifanyia kazi kiasi gani.
Sawa. Naam. Aha. Kazi.
Sawa?
Okay.
Kwa hiyo tunatoa taarifa kwa rais, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa rais.
Sawa? Sasa CAG naye anatekeleza majukumu yake, anatoa taarifa.
Ehe.
Kwa hiyo sasa inategemea na mwandishi wa habari yuko kwenye kona ipi ya kutoa taarifa.
Sasa hapo kuna swali.
Unanipata?
Huwa tunasikia taarifa za CAG, tunazisikiaga wazi, lakini hatujawahi kusikia taarifa za TAKUKURU.
Ndio maana nakwambia taarifa ya TAKUKURU pia inatolewa siku hii ambayo CAG anatoa.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Kwa mfano mwaka huu taasisi tatu zilitoa. Taasisi ya kwanza ilikuwa taasisi ya PPRA, ilianza PPRA, alafu ikafuata TAKUKURU, alafu ikamalizia CAG.
Sawa.
Zilikuwa taarifa tatu. Sasa mwandishi wa habari anategemea na yeye alitaka taarifa ipi kuiweka kwenye vyombo vya habari.
No, nani wana anawasilisha taarifa ya TAKUKURU?
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa ndiyo.
Mkurugenzi mkuu. Naomba tukutane kwenye comment section tujadiliane.
Ndio. Ndio.
Inakuwaje kwamba kuna taarifa kutoka taasisi tatu zinatolewa siku moja, ila sisi huwa tunasikia ya CAG peke yake? Ni kwamba waandishi wa habari wanachaguaga kudili na taarifa ya CAG, hawadili na ya TAKUKURU na PPRA, au ni kwamba watu wana
Ndio. Ndio. Mpaka hapo hata mimi sielewi. Kwa sababu gani? Ndio maana nikasema inategemea na kona ya mwandishi wa habari katika siku hiyo anataka kuondoka nayo hivi. Kwa sababu hizo taasisi tatu zote zinatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kwa siku moja. Mwaka huu ilikuwa tarehe 20 na sikumbuki vizuri, lakini kwa mwezi Machi. Mara nyingi ni mwezi Machi.
Ndio.
Mwezi Machi ndio huwa Mheshimiwa Rais anapokea taarifa za CAG, TAKUKURU na hii ni kwa mujibu wa sheria. Sheria inatutaka tuwasilishe kwa Mheshimiwa Rais si zaidi ya Machi kila mwaka.
Okay.
Kila mwaka. Kwa hiyo ipo hiyo habari ya kwamba sisi tunatoa taarifa na tunaeleza katika muda, tunaeleza yale ambayo tumeyafanyia kazi. Tunachofanya ni kwamba akitoa taarifa yake ya mwaka 2025 2026, utekelezaji tutautoa mwaka unaofuata.
Okay.
Kwa sababu tukishaipokea ndo tunaifanyia kazi.
Yes.
Kwa hiyo tutatoa mwaka unaofuata. Kwa hiyo katika mwaka unaofuata, yani taarifa tunaotoa, tunatoa utekelezaji wa taarifa ya CAG ya mwaka uliopita, kwamba kulikuwa na tuhuma hizi na tumezifanyia kazi namna hii.
Mwaka uliopita. Ila hapo kuna logic yangu inaniambia kitu kimoja, kwamba kutokana na ulivyoeleza kwamba CAG ana wajibu wa kuitaarifu TAKUKURU anapoendelea na shughuli zake, anapoona kuna jambo, sio asubiri mpaka Machi.
Ndio. Ndio. Anapogundua. Yes. Sheria, sio hivyo.
Inamaanisha kwamba kama anatoa taarifa on time, kuna uwezekano wa nyinyi kufanyia kazi hizo taarifa au ilo kesi mapema, sio msubiri mpaka Machi alafu muje mutoe taarifa mwakani ya mwaka huu.
Ndio. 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 Hapana, hapana. Hapana. Yaani utaratibu uko hivi, tukishapokea hata hii ya mwaka hii, tukishapokea ile taarifa, si tunachakata kama kawaida, tunaanza kuchunguza.
Naam. Naam. Naam.
Tunapogundua kuna haja ya ushahidi wa ziada, huwa tunamrudia yeye mwenyewe CAG afanye special audit, ukaguzi maalum kwamba eneo hili ulituambia kwamba kuna 1 2 3, tunaomba utupatie ushahidi wa utakaothibitisha kwenda mahakamani.
Okay.
Kwa hiyo anafanya na anatuletea tena kwamba ushahidi nimeukusanya huu, na unakuwa ni ushahidi wa kwenda mahakamani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ushirikiano wa CAG na TAKUKURU ni mkubwa mno kuliko ilivyo inavyofikiriwa, kwa sababu yeye anakuwa sehemu tena ya kutupatia ushahidi kupitia uchunguzi maalum au inaitwa ukaguzi maalum. Kwa hiyo anapokuwa ameleta taarifa ile iko on real time ile, yani kwamba hajasubiri ile mwisho.
Yes.
Utaratibu ni ule ule kwamba na taarifa hii tumeifanyia kazi hivi hapa. Na katika kushiriki, katika kufanya haya yote huwa DPP anashiriki, mkurugenzi wa mashtaka, kwa sababu mwisho wa siku ndiye atakayetoa kibali.
Naam. Kwa hiyo hizo ni taasisi tatu so far umezitaja, ukiacha zile zingine ambazo umezitaja mnazoshirikiana.
Yani lazima hivyo vitu viwili. Kwa mfano polisi tunashirikiana nao, lakini kwenye upande wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa serikali CAG na DPP na TAKUKURU ni yani hauwezi kuitofautisha, huwezi.
Yes. Kuzitofautisha. Yaani unajua hapa umeongeza layer ya ziada ya elimu kwamba sio kwamba wakishakabidhini faili wao wanaendelea na mambo yao.
Ndio.
Iwapo mtahitaji taarifa za ziada kwa hiyo bado mnaendelea kufanya kazi.
Yes, tunawapelekea wanafanyia kazi. Yaani kabisa kabisa wataifanyia kazi.
Kwa nini hizi taarifa hatuzijui sisi huku mtaani? Unajua kutokuwepo kwa hizi taarifa ndio inatoa fursa kwa wapotoshaji au assumption.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Watu wana assume vitu vingi sana.
Unajua elimu Inategemeana unataka kusikia nini.
Ah, okay. Yes.
Sasa kwa sababu haya mambo tumekuwa tukiyazungumza, lakini inawezekana mtu sio anayotaka kuyasikia.
Haya trendi, kwa hiyo
Kwa hiyo lakini kiuhalisia ni kwamba mapambano dhidi ya rushwa kumekuwa na hatua kubwa sana ambayo inafanywa. Na Watanzania wanajitoa sana kwenye mapambano dhidi ya rushwa.
Kweli eh?
Sana.
Okay, nafurahi kujua hilo.
Wanajitoa sana kwa sababu sisi tunaona jinsi watu wanavyoleta malalamiko ni wengi sana.
Eh.
Unaona, tunapokea malalamiko mengi sana, lakini wapo watu ambao wana uthubutu kwenda mahakamani kutoa ushahidi.
Ah, okay. Ambayo sio kitu kidogo.
Sasa yote hayo ndio ambayo ndio kitu muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Taarifa ni sehemu mojawapo, lakini kwenda mahakamani kuthibitisha ni kitu muhimu.
Eh.
Kwa hiyo Tanzania wanajituma sana na wajitoa sana katika eneo hili. Sasa inategemeana tu na baadhi ya watu ambao pengine wana nafasi nzuri ya kutoa taarifa au kutoa elimu, yanaweza situmie katika kutuambia kwamba kuambia Tanzania kwamba kuna majukumu mengi yanafanywa na serikali.
Okay.
Lakini hiyo ni moja ya jambo ambalo pia tunalichukua kwa maana kwa kuongeza kasi kwenye uelimishaji. Kwa maana hii shughuli tunazofanya siku hizi tunaziita huduma, haya majukumu tunaita huduma tunazotoa ili watu wazijue na hatimaye tuwe pamoja katika mapambano dhidi ya rushwa.
Na nadhani kama utaruhusiwa kuchangia
Ndio.
kwenye kitengo chenu cha kutoa taarifa, mwe mna kitengo cha fact checking ambazo zinapotoka taarifa za upotoshaji nyinyi mnakuwa mnazifanyia fact checking na ikiwezekana in real time.
Ndio. Okay. Ndio. Ili ya
Yani as unajua sometimes unaweza kasikia mtu akasikia taarifa ya uongo alafu asikutane nayo taarifa akaibeba kichwani akaenda nayo, kumbe baadaye inakuja kudhihirika ni uongo.
ya ndio. Ndio. Ya, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya nani.
Hiyo yaani maoni mazuri.
Ila moja ya kitu kingine ambacho kiko sana sisi mtaani ni kwamba TAKUKURU mnadili na dagaa papa papa, mnawaogopa hamwagusi.
Ndio. Ah, okay. Ah, okay.
Yani hebu tuambieni dagaa sisi huku wa shilingi 20,000 5,000 huku ndo mnadili nao, lakini wale ambao tunawasikia ndo mfano tumesema huko kwa let's say kwenye CAG au kwengineko, wale hawagusiki, sijui tusemeje, wana immunity yao, wana ngozi haingiliki.
Kwamba sisi tunadili na dagaa. Ya ambayo haingiliki hata uchome sindano aina gani.
Yes, inadunga.
Ya, muhimu kujua ni kwamba sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa au sheria ya jinai haijabagua.
Okay.
Yaani hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kinachozingatiwa zaidi ni tuhuma dhidi ya mtu na ushahidi dhidi yake.
Okay.
Sasa haya maneno haya ya dagaa, sangara, si nini, ni maneno ambayo yanaongeza kasi ya mapambano dhidi ya rushwa, kwamba Tanzania nataka tuongeze kasi.
Kasi.
Lakini nataka kuambia tu kwamba madhara ya rushwa hayategemei ni dagaa amefanya. Tuchukulie mfano mtu ambaye ameenda kijijini
Sawa.
kwa ajili ya labda udahili wa mwanaye, afu ikaambiwa kwamba alete barua ya mtendaji wa kitongoji. Alafu yule mtendaji wa kitongoji akamwomba hela kwamba mimi siwezi kukupa barua mpaka unipe hela, alafu kagoma, na bila ile barua yule mwanaye labda adahiliwe.
Ndio.
Sasa hapo ndio ujue kwamba yule ameshakuwa sangara, sio dagaa tena yule, kwa upande wa yule mtu. Kwa hiyo inategemeana sana na namna ambavyo mtu anakutana na jambo gani lile analokutana nalo. Ni sana kigogo yule, sasa pale kwake ni kigogo kwa sababu ndio kimezuia.
Yes.
Kwa hiyo nadhani tafsiri ya dagaa, sangara ni tafsiri ambayo ni nzuri, lakini tujue kwamba madhara ya rushwa hayategemei ni dagaa aliyefanya au sangara aliyefanya. Wote tu tuwazuie katika kutenda vitendo vya rushwa. Na kingine ni kwamba sisi tukipata ushahidi ni mtu yeyote tu anafikishwa mahakamani. Ni mtu yeyote anafikishwa mahakamani, sio lazima awe dagaa au sangara au papa, hapana. Kwa hiyo ningefurahi kama Watanzania wakaanza kuyaelewa haya maneno kwamba wakati mwingine yanaondoa kwenye ajenda. Kwa sababu iko siku hawa kambale au papa wakaanza kuwatumia dagaa kwenye vitendo vya rushwa, alafu tukaona kwamba ni dagaa tuwaache, lakini wanaofaidika ni papa.
Mpapa ndio.
Kwa hiyo hata hao wanaowatumia dagaa waminywe tu ili waache kutumiwa. Kwa hiyo ni masuala tu ya kijinai na naomba Watanzania waelewe hivyo.
Wala wasisumbuliwe na ni sana rushwa kubwa, rushwa ndogo.
Mm.
Haya ni maneno ambayo unaweza ukayafikiria lakini madhara ya rushwa ni yale yale.
Ni yale yale.
Fikiria mfano mtu alikuwa anampa mkandarasi kujenga daraja, afu kapata 50,000 tu.
Mm.
Si ni ndogo?
Eh.
Lakini daraja likatengenezwa katika kiwango kisichofaa, gari likapita pale, basi likaanguka, watu wakafa. Vipi hayo madhara ni madogo?
Hapana.
Lakini 50,000 tu.
Na wale hawakuhusika kabisa maskini ya Mungu.
Kwa hiyo madhara ndiyo kitu cha msingi kwamba rushwa haijalishi udogo wa rushwa, kwa sababu inategemeana na maeneo yale ambayo mazingira ya yule mtu aliyepo pale.
Mm.
Shilingi 5,000 ambayo anaikosa kwa mtu ambaye anataka huduma mahali fulani ni kubwa sana, kwa sababu ataikosa ile huduma.
Mm.
Kwa hiyo natamani wa Tanzania tuichukulie rushwa katika mazingira hayo ya kwamba rushwa ni mbaya bila kujali kiwango au mhusika ni wa kiwango gani.
Kiwango gani?
Yeah.
Na huwa mkimaliza let's say kesi au vitu kama hivyo, kutokana najua nyinyi mnaongozwa na sheria, huwa inabaki kuwa ndani ya mafaili au inaekwaga wazi?
Ndio. Ndio.
Mfano sheria za mahakama wanasema ile ni public record, mtu yeyote unaweza ukaenda kwenye mahakama ukaomba nani yoyote. Nyinyi utaratibu wenu ukoje?
Kesi ikienda mahakamani ni swala la mahakama. Kwa hiyo hukumu utaikuta tu kwenye mahakama.
Aha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kupata ripoti ya mapapa akienda kule,
Hukumu ya kesi ataikuta tu. Atakuta. Yeye akaangalie kesi zote zilizoko mahakamani ambazo ni zinatokana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ataipata.
kwa hiyo kuna jinsi ambayo mtu anaweza akaenda akavuta mkeka wa kesi zilizoko mahakamani, yes, ambazo zimepelekwa na TAKUKURU, akajua watu wa aina gani ambao wamehukumiwa hapa
Kule mahakamani. Yeah. Yes. Akajua. Akaangalie huko kwamba ni akina nani wamefikishwa huko.
na hapo
Lakini pia kwenye vyombo vya habari nadhani kuna waandishi wa habari ambao wanaandika habari za mahakamani. Pia wanaweza kutusaidia wale ili waweze kufikisha ujumbe huo kwa umma.
mahakamani kwa umma.
Yeah.
Sababu moja nani kubwa huko mtaani ni kwamba kuna sheria inachagua mkondo gani ipite, na kuna kitu kimoja ambacho umeelezea ambao ni law and justice ni vitu viwili tofauti.
Hapana. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Sheria ni sheria na haki ni haki.
Na haki ni haki.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukasikia bana mtu kafanya kitu fulani, lakini akipelekwa mbele ya sheria hakuna ushahidi wa kutosheleza wa kumchukulia.
Ushahidi. Ya, ataachiwa.
Kwa hiyo law hapo inakuwa sheria imefuata mkondo wake, japokuwa haki sio kweli.
Ya. Sio kweli.
Kwa hiyo
Sasa labda ndugu mtangazaji, kabla tujasahau tuunganishe na ile la CAG.
naam,
Nitoe taarifa tu ya kwamba mwaka 2023/24 ile taarifa ya CAG 2023/24 TAKUKURU ilifanyia mambo yafuatayo.
naam, naam. Sawa.
Katika ile taarifa ilifungua majalada 86 ya uchunguzi, 86 ya uchunguzi,
Majalada 86. Sawa
ambapo yalikuwa na thamani ya shilingi bilioni 9.6.
sawa.
Na kati ya majalada yaliyochunguzwa, majalada 13 watuhumiwa walichukuliwa hatua za kinidhamu, ndio ile nilisema.
Yes.
Alafu majalada 36 yalienda mahakamani.
Okay.
Katika hayo majalada 36, kesi 7 zilitolewa mahakamani ambapo jamhuri ilishinda.
Okay. 7 kati ya 36. Sawa.
Kwa hiyo bado mengine yanaendelea.
Ah, okay, ziko ongoing.
Lakini katika majalada ya uchunguzi ambayo yalipatikana tuliyoyachunguza kufungua, majalada 30 yalionekana hayana ushahidi wowote wa kupeleka kokote, kwa hiyo yalifungwa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo huwa tunafanya, na hii ni taarifa ambayo ilitolewa kwa Mheshimiwa Rais kuhusiana na taarifa ya CAG.
Mm.
Kwa hiyo tunafanyia kazi, na kama nilivyosema, CAG anakuwa msaada sana katika kututhibitishia haya makosa.
Mm. Sikuwahi kujua kwamba kuna ushirikiano wa ngazi ya juu kiasi hichi.
Sana sana sana, kwa kiwango kikubwa sana.
Na hapo umesema kitu kimoja.
Ndio.
Ile ripoti ambayo inapelekwa ambayo inawekwaga wazi huwa ni muhtasari au inakuwa ni detailed yenye kila kitu ndani, au ipi inaenda kwa rais, ipi ambayo tunaisikia sisi ni
Ndio. Ni muhtasari. Yaani ile ambayo tunasoma, ambayo inasomwa na mkurugenzi mkuu, ni taarifa ambayo ni muhtasari wa mambo yaliyopo mle, lakini haiwi na taarifa zile zote, kwa mfano jina la mtu au nini, hapana.
Details ziko
Ila tu itaeleza kwamba kuna majalada mangapi yaliyofunguliwa, na mangapi yamefanyiwa kazi. Kwa mfano katika mwaka huo ambao ulikuwa unazungumzwa, majalada yalikuwa 1030 nchi nzima.
1030.
Hayo ndio yalichunguzwa. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kuja kupata elimu taasisi.
Muhimu sana.
Ya, sasa tupeni nafasi tuzungumze na Watanzania kama ulivyofanya, inasaidia.
Mm. Mm. Yaani mimi kama Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu, najitahidi kadri ya nafasi yangu inavyoniruhusu na shukuru sana kwa sababu hivi ndo vitu ambavyo kwanza miscommunication kati ya raia na nani, yes, alafu kuna misinformation, kuna disinformation na zaidi mbaya zaidi kuna malinformation ambayo mtu anaweza akachukua kataarifa kadogo akakatumia ndivyo sivyo, alafu ikatoka.
Ya. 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 Disinformation. Ya. Ya. Alafu anakatengenezea
Mimi mpaka sasa hivi kitu ambacho bado kinanishangaza, inakuwaje taarifa TAKUKURU na CAG na zinatoka siku moja?
na PPRA kwa siku moja. Pengine siku hiyo DJ Sima, tumwambie Doreen akualike usikie pale.
Kabisa. Yaani hivi ni vitu ambavyo nimalizie swali moja alafu uwape neno lako Watanzania.
La mwisho. Karibu.
Unajua Watanzania wana baadhi ya vitu ambavyo wanatamani kujua.
Naam.
Kwa faida tu, huwa mna utaratibu wa kumchunguza mtu ambaye bila kujalisha ngazi yake ya madaraka yuko active kwenye mamlaka kwa iwe ni idara yoyote au nani yoyote, na mkamfanyia kazi, au mtu akiwaga kwenye madaraka haguswi mpaka atoke kwenye madaraka?
Karibu. Ndio. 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 Kama nilivyosema toka awali, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanyia kazi mara tu baada ya kupokea taarifa.
Mm. Okay.
Na taarifa zipo za watu ambao wako madarakani na wapo ambao walishaondoka madarakani.
Mm.
Kwa hivyo hata ukiwa madarakani utachunguzwa tu.
Mm. Mm.
Yaani ukiwa kwenye utumishi wa umma utachunguzwa tu maadamu taarifa imefikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna muda kwamba huyu sasa asichunguzwe kwa sababu ni mtumishi.
Imefika.
Hapana.
Eh.
Sisi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunachunguza taarifa mara baada ya kupokea.
Mm.
Tukishapokea tu taarifa inamhusu X, hapo hapo tunaanza uchunguzi.
Mm. Naanza kufanya kazi.
Na ndio maana wengine unakuta kwamba anaondolewa kwenye nafasi afu anapelekwa mahakamani. Maana yake alikuwa kazini huyu. Kwa tunachunguza wakiwa ni watumishi.
Mm.
Hatuachi hizo taarifa kwamba eti mpaka mtu astaafu sijui afanye nini, hapana.
Sasa hivi kuna taarifa ya moja ya vyama ambavyo taarifa zimesambaa sana, kuna ufisadi na kuna tusemeje, kuna matumizi mabovu ya nani.
Ndio. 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 Mabaya ya fedha labda mfano.
Je, hiyo kwenu ni taarifa mnaona ni taarifa ambayo ya kufanyiwa kazi na mna mpango wa kwenda kuifanyia kazi?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho Watanzania waelewe.
Naam.
Jinai haitendwi na kundi, inatendwa na mtu.
Mm. Aha.
Kwa hiyo na wakati wa kutendwa hilo tukio, sisi hatuangalii anatokea chama gani.
Eh. Kwa hiyo haijalishi ni wa CCM, ni wa ACT, ni wa Chadema au ni chama au ni kuna vyama karibia 19.
Sisi hatujui, yani hapa natamani Watanzania waelewe kwamba sisi tunachunguza tuhuma dhidi ya mtu.
Ehe. Aha.
Hatuangalii kabila lake, itikadi yake, sijui nini.
Sawa. Ehe.
Tunaangalia namna alivyotenda kosa na ushahidi dhidi ya utendaji wa hilo kosa. Basi. Kwa hiyo anaweza kawa mtu anachukuliwa maelezo na nini, tusijue hata huyu ni wa wapi.
Mm.
Kwa sababu sisi tunachoangalia ni kwamba huyu ametenda kosa, sheria inasemaje kuhusu utendaji wa kosa, inataka tuthibitishe kitu gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuangalii kwamba huyu ni wa chama gani au nini. Kwa hiyo taarifa tunayoipokea, tunaipokea taarifa dhidi ya mtu binafsi, sio ana yuko kwenye kundi gani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mtu asije akaanza kuuliza TAKUKURU anasema hivi, kwa mfano chama fulani kina tuhuma ngapi? Hakuna tuhuma dhidi ya chama, kwa sababu jinai inatendwa na mtu.
Mm. Na mtu nyie hamdili na chama, mnadili na yule individual.
Na mtu. Kwa hiyo taarifa ikifika kwa yule mhusika ndiye anayechunguzwa.
Mm. Mm.
Sasa wakati wa uchunguzi hatuwezi kusema kwamba fulani anachunguzwa kwa sababu ya ulinzi wa ushahidi, kwa sababu lazima ushahidi pia ulindwe.
Mm. Mm. Ah.
Usipolindwa huwezi kufikia.
Mm.
Unajua ushahidi mmoja unaunga ushahidi mwingine.
Mm.
Usipoulinda ushahidi utaharibu ushahidi huu.
Huku.
Yeah.
Na watu wakishapoteza imani na nyinyi watakuwa hawatoi ushirikiano.
Yes, yes. Na ndio maana kutoa siri ya mtoa taarifa ni kosa kubwa sana ndani ya taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.
Mm.
Ni kosa kubwa sana.
Mm. Unamwambiaje mtu ambaye anaamini kwamba kuja kutoa taarifa ya rushwa ni kupoteza muda, hakuna kina TAKUKURU haifuatilii wala ni kupoteza muda tu yani? Unamwambiaje mtu huyo?
Ya, ni kweli.
Ni kweli ni jambo zuri sana ulilouliza, lakini ni vizuri sana kama nilivyosema toka mwanzo kwamba hii ni jukumu la kila Mtanzania katika kupambana na rushwa. Ni swala la kikatiba, lakini katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana, TAKUKURU ilibuni kauli mbiu ambayo inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Naam.
Sasa kama ni jukumu lako na langu, alafu tukatimiza wajibu wetu, tutafanya nini? Tutafanikiwa. Kwa hiyo ni jukumu lako kutoa taarifa, ni jukumu lako kukataa kujihusisha na vitendo vya rushwa, lakini ni jukumu lako kumwambia mtu aache, asifanye vitendo hivyo. Sasa unapotoa taarifa, TAKUKURU ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hiyo taarifa inabaki kuwa mtaji, hakuna siri, tunapata ushahidi na tunampeleka mahakamani. Lakini pia jukumu lako kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hiyo ni namna ambavyo sisi Watanzania tukaamua. Kuna mahali fulani niliwahi kuuliza kwamba hivi rushwa inaweza ikatokomezwa? Nikaambiwa Tanzania tukiamua tunaweza kutokomeza. Kwa hiyo ni swala la uamuzi kwamba hapana, tumechoka na rushwa, tunataka maendeleo. Tukifika hapo tunaweza tukafanikiwa zaidi. Lakini ni jukumu la kila Mtanzania kutambua kwamba hakuna Tanzania nyingine. Yeye ni Mtanzania hapa, hakuzaliwa kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Amezaliwa hapa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Rushwa inadhoofisha maendeleo. Kwa mwisho wa siku itasababisha matatizo. Mwisho wa siku hatutakuwa na nini? Hakutakuwa na maendeleo. Na kama hatutakuwa na maendeleo, basi ujue kwamba hakuna kizazi kijacho, kwa sababu tutabaki kwenye umaskini. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi hii yanafanikiwa kwa kupambana na rushwa. Lazima tufikirie kuzuia na kupambana na rushwa. Kila unapoamka fikiria kwamba je, mimi ninachokitenda kinakwenda katika kuzuia na kupambana na rushwa? Je, mwenzangu anayefanya hivi naweza nikachukua hatua yoyote kumwelimisha kwamba hiki kitendo ulichokifanya sio kizuri? Sasa hapo ndipo tutakapofanikiwa katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama kila mmoja wetu akiamka asubuhi anafikiria kuzuia na kupambana na rushwa, tutafanikiwa.
Kwa pamoja.
Yeah.
Mimi nashukuru sana. Naomba utoe neno la mwisho kwa Mtanzania wa kawaida.
Sawa.
Tukimaliza leo tumegusia vitu vingi vingi, lakini vingi vyao tumevigusia kwa juu juu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitaomba tena siku za mbeleni tuchague mada moja, tuzame ndani vizuri, tuifukunyue vizuri, kwa sababu kuna vitu tumevigusia gusia, bado kuna mambo ambayo yako pending.
Hamna shida. Hamna shida. Aha. Hamna shida. Ya, ni kweli.
Ila kwa kumalizia kwa leo, najua kwanza nashukuru sana umetoka safari na umekuja moja kwa moja.
Ya. Ndiyo.
Hebu una lipi la kuangalia kuambia Mtanzania wa kawaida na mtazamaji?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji kwa maana halisi ya kwamba niongee na Watanzania. Kwanza kabisa mimi niwapongeze kwanza Watanzania kwa sababu mpaka sasa hivi mapambano dhidi ya rushwa yanakwenda vizuri. Ukiangalia taarifa za shirika la Transparency International tunafanya vizuri. Kwa Afrika Mashariki ni nchi ya pili, kwa si haba, tunafanya vizuri.
Ya pili, Rwanda, yes.
Nchi ya kwanza ni Rwanda, alafu tunafuatia sisi. Kwa hiyo tunafanya vizuri sana. Lakini pia ukitaka kujua kwamba rushwa tunapambana nayo, angalia maendeleo ambayo tunayapata. Kwa sababu rushwa ni adui wa maendeleo. Kwa hiki tunachokipata kinachangia sana, kwa sababu tumeamua kupambana na rushwa. Lakini tunahitaji kuongeza juhudi zaidi. Na hizi juhudi zitafanikiwa tu kama tutaamua kushirikiana. Na ushirikiano tunaohitaji ni huo kwamba kama unazo taarifa zozote, wasiliana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Nimewambia hiyo namba 113 ni namba ya bure na ipo masaa 24. Piga, tutakusikiliza, lete taarifa, tutazifanyia kazi ili wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa basi wafikishwe kwenye vyombo vya sheria na hatimaye waweze kupata haki yao mahakamani. Kwa hiyo ninawaombeni sana Watanzania, tusikate tamaa, tuendelee kuwa majasiri, tusiwe waoga, lazima tupambane. Tusipopambana basi rushwa itatuletea shida. Nini maana yake ninachoweza kusema ni kwamba iwapo tutaiacha rushwa iendelee kutamalaki hapa Tanzania, basi rushwa itaidhoofisha Tanzania na hatimaye kukosa maendeleo. Ili hii sentensi naomba muiweke maanani. Lakini pia nimalizie kwa kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu na tuwe na ujasiri wa kuzuia na kupambana rushwa bila kujali sijui ni papa au ni dagaa anayejihusisha, lakini tambue kwamba kitendo chochote kinachofanywa kinaleta madhara kwenye maisha yetu bila kujali hiyo ni dagaa au ni papa. Wote tufikishe taarifa zao TAKUKURU na hatimaye taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa itafanyia kazi. Na kitu kingine ambacho ningesisitiza ni kwamba sisi TAKUKURU tunaamini kwamba taarifa ni mtaji, kwa hiyo tutailinda taarifa yako, lakini tutakulinda na wewe ili usiweze kudhurika kutokana na taarifa unayotupatia.
Asante sana.
Bana, mimi nashukuru sana. Nikwambie mwana Fuse, mwana SNS kwamba wote tunatamani tuwe tuna nchi ambayo ina maendeleo, tuwe tuna nchi ambayo haina ufisadi, tuwe tuna uongozi bora, ila wengi wetu watu tunajivua sisi majukumu raia na tunaacha huu wajibu kwa viongozi peke yake. Hatutofikia malengo hayo kama sisi tunajivua majukumu. Kwa hiyo TAKUKURU wametupa elimu, ni wajibu wetu kuplay. Natamani nipate taarifa ambao mnanifuatilia mnajua mimi wanapambana na hivi vitu katika sehemu tofauti tofauti na idara tofauti ninazokutana nazo. Natamani kujua na wewe. Kwanza nataka uniambie kwenye comment section, ushawahi kwenda TAKUKURU kutoa taarifa? Na kama hujawahi, naomba uniambie ni sababu gani ambayo imekuzuia wewe. Au hujawahi kukutana na rushwa au kuombwa rushwa, kuombwa hongo. Tumefahamishwa kwamba kuna tofauti ya rushwa na hongo. Hongo ni sehemu ndogo katika rushwa na kuna aina tofauti tofauti.
Katika rushwa.
Kwa hiyo bana, mimi nashukuru sana, na tuwakumbushe kwa mara ya mwisho jina lako na
Asante. Asante. Jina langu ni Joseph Kasongwa Mwaiswelo. Mimi ni mkurugenzi wa elimu kwa umma, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Bana Joseph, mimi nashukuru sana na naomba tu nitoe maua kwa TAKUKURU.
Asante.
Kama nilivyosema, nimejitahidi kuwasiliana na baadhi ya ofisi zingine, sijakutana na ofisi yoyote ambayo imekuwa responsive kama TAKUKURU, imekuwa professional kama TAKUKURU.
Asante. Ndiyo. Asante.
Hata nyakati ambayo tumepanga tukutane, inapoibuka jambo mumentaarifu on time na tumepanga.
Ndiyo. Ndiyo.
Na leo ambayo tunarekodi, umetoka safari Dodoma, umekuja tumekutana hapa, na hapo ukitoka tena unaendelea na safari.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo bana, mimi nashukuru sana na tutaendelea sana kushirikiana katika kusogeza mbele taifa letu.
Asante. Asante. Asante.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Asante sana.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.